Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilikuwa nikikaa kiuno kinauma, mara nilikuwa nasikia vitu vinatembea tumboni mwangu, vikianza kutembea tumbo inaniuma. Namshukuru Mungu nimepona, sasa hivi siumwi tena.
Ulikuwa unauma nini? Rudi hapo. Rudi ueleze vizuri. Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nikikaa
Kiuno kinafanyaje?
kiuno kinaniuma.
Kiaje?
Kilikuwa nikikaa humu vitu vinakata tumboni, vinapita humu tumboni vinanikata. Alafu nikikaa muda kiuno kinaniuma sana.
Vitu vinakata kiunoni au tumboni?
Na tumboni pia.
Kwa nini? Vilianzaje?
Vilianza nilipojifungua, vitu vilikuwa vinanikata tumboni, kiuno kinaniuma. Sikujua ni kwa ajili gani.
Na ulipojifungua, umejifungua na umri gani?
Miaka 16.
Miaka 16. Aliruka ukuta huyo. Na shule hajamaliza. Ulibeba mimba kwa kuolewa au?
Ndio.
Miaka 16 au 15?
16.
Na mimba ulibeba kwa muda gani? Miezi miwili?
Miezi 9.
Ulikuwa na miaka 16 ukazaa na miaka 16. Wewe ni hatari kabisa. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie. Tatizo sio kuzaa. Umeelewa? Tatizo sio kuzaa. Kuna tatizo lingine. Ukija hapa nitakuombea, sawa? Haya. Cheupe. Madira haya. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na miguu na kifua. Nilipofika mahali hapa Mungu ameniponya. Namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo ulikuwa unasubiri mpaka mweme za kuamshe?
Hapana.
Kila siku kifua, miguu, masikio, kifua, miguu, masikio, kapona. Wewe umeolewa?
Namshukuru sana.
Ngoja basi usio na haraka.
Nilikuwa nimeolewa.
Alikuwa ameolewa,
Mume wangu akaoa tena mke wa pili.
Na uzuri wote ukaachwa. Na aliyemuoa mweupe mweusi?
Mweusi.
Mweusi, kumbe.
Alipokuja yule mke wa pili, mimi nikawa ninaumwa kila siku kila siku. Wakati nilikuwa siumi.
Ulikuwa haumwi, lakini sasa baada ya kuingia kidudu mtu.
Nikaanza kuumwa, nikawa
Jamani. Alafu huyo mwanamke mweusi mzuri kuliko wewe. Eti
miguu ikavimba, nikapelekwa kwa mganga. Nikachanjwa chale.
Sasa hayo ungesema saa ngapi hayo? Hebu tuambie, ikawaje?
Ikachanjwa chale.
Ukachanjwa chale wapi?
Miguu ikavimba mpaka sasa hivi imeharibiwa, imekuwa
Imekuwa na chale chale kweli, wamekuchanja kweli.
Ndondo.
Yani
Mwili wote wakanichanja.
Walikuchinja kama ng'ombe.
Miguu ikavimba, nikawa natambaa kabisa. Nikatoka hapo kwa mganga nikaja nyumbani. Kaniambia hivi, uende nyumbani ukawa unatumia huko nyumbani dawa, Utapona tu.
Dawa.
Lakini
huko kwa na mke mwenzio hapo sasa.
Nilipokuja tu tena nyumbani nikaendelea kuumwa. Na mume wangu sasa akawa anijali, ananiambia mara ninasingizia, anijali, yani anaamka tu anaenda shambani bila hata kunisalimia. Yaani magonjwa tu kila siku, magonjwa tu kila siku, lakini wenyewe wanapendana, mimi nikawa kama vile mbwa.
Jamani.
Yaani hata wamekaa mimi wenyewe wanacheka. Ila tu mimi nikisogea hapo ananitukana kama vile mbwa amesogelea kwenye chakula.
Sasa Yesu. Ni kweli. Alafu sasa hata kutumika sasa hamna kutumika.
Hata nikiumwa aji kulala kwangu. Hata wakitaka kwenda
Jamani, huyu mwanaume noma, huyu mwanaume.
Wakitaka kwenda ziara wanaenda na mwanamke yule mwingine, mimi wananiacha.
Yuko wapi sasa huyo? Wakaenda kutembea wewe na kuacha humo ndani.
Mimi wananiacha na wakati ninaumwa. Na mimi sasa nikaamua tu kuja huku kwa kaka yangu anakaa huku Lugela.
Jamani. Na ulikuwa na
Kaniambia twende huku ukaombewe utapona tu dada yangu.
Sawa. Amina. Sasa Cheupe, sikiliza.
Nilipokuja hapa nikaombe.
Sikiliza. Ulikuwa na mtoto?
Wawili.
Umewacha hapo?
Nilikuja nao lakini sasa hivi amewaijia, amewaenda na Mimi nikakataa kwenda.
Kawaijia, eh? Ili wakasome eti. Usiende.
Sasa hivi namshukuru Mungu nimepona. Sitaondoka kanisani hapa mpaka nitafia hapa hapa.
Usifie hapa hapa. Uishi milele. Uishi milele. Sawa mwanangu.
Amina.
Na utapata na mchumba kabisa.
Amina. Namshukuru sana.
Ila ngoja nikwambie. Ukipata mwanaume mwambie kabisa nilishazaa.
Amina.
Wanawake wengi wanafichaga. Yaani anapigwa mimba kula anazaa, alafu ananyamaza kabisa, na siku anafunga ndoa anasema mimi bikira kabisa, sijawahi kuguswa na mwanaume.
Amina.
Utamwambia eh?
Nitawaambia sitawaficha.
Ili awapende na hao watoto.
Amina.
Haya.
Namshukuru sana wewe baba, nashukuru pia kanisa.
Haya mama. Mungu tu Mungu mimi hamna.
Amina.
Mungu ndiye ali.
Namshukuru sana Mungu ameniponya.
Haya mama. Haya mama. Sasa sikafunguka sasa. Simuona? Kuna vitu alikuwa ameficha, sasa kavitoa vyote, ndio kapona hivyo. Hata ugua tena. Karibu baba.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi naitwa Renatus Frederick na mimi napenda kumshukuru Mungu. Alinikomboa, nimepona. Nilikuingia mahali hapa ninaumwa kiroho, nilikuwa na mawazo nawaza sana.
Ulikuwa unawazawaza.
Nilikuwa nawazawaza sana, wakati mwingine moyo unadunda, unakuta niko naongea maneno ambayo hayasikiki peke yangu. Wakati mwingine hata roho zile za giza unakuta yale maneno yangu wanayasikia.
Sasa
Nasikia hata sauti pembeni zinaongea, ziko ndani ya moyo wangu. Ila napenda kumshukuru Mungu, nimepona kabisa. Mungu hapa anaponya. Na kipindi cha nyuma wazazi wangu walikuwa wanaugua mara kwa mara. Sasa hivi imepita miezi 5 wote wazima. Napouliza nyumbani wananiambia ni wazima, na maana magonjwa kabisa yamefutika hata nyumbani mwetu.
Sasa tumbo limeenda wapi tumbo?
Namshukuru Mungu sana. Tumbo
Kiuno hamna, tumbo hamna, umekuwaje?
ndio mwili wangu.
Hamna, inabidi upone sasa, kuna kitu kanapungua hapo.
Amina.
Umeshaoa?
Bado sijaoa.
Ndio maana. Ndio maana hata tumbo hamna, kiuno hamna.
Napenda kumshukuru Mungu.
Sasa utaoa uoi?
Nitaoa.